Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni jioni nyingine tena njema. Moyo wangu unafurahi sana ninapokuona. Ile haleluya. Nikusalimie kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Habari za tangu tulipoachana Jumapili. Amen. Ya. Tuna somo, nataka tuendelee na somo. Hatutakuwa na lile somo la utii, na badala yake tutakuwa na somo lingine. Haleluya. Somo ambalo ni chakula cha watoto. Somo lenyewe linasema alivyo mtu nje leo, yani ninavyokuona kwa nje ni matokeo ya ulivyo moyoni mwako. Alivyo mtu kwa nje leo, unamuona mtu alivyo. Sasa ukimuona alivyo nje leo, hayo ni matokeo ya alivyo moyoni mwake. Ni neno litahitaji nilitafsiri na kulifafanua. Sema, nilivyo kwa nje leo, muonekano wangu kwa nje unavyoonekana leo, ndivyo nilivyo ndani, ndiyo muonekano wangu wa ndani. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama sema, kama nilivyo na mdomo leo nje, ninazungumza maneno ya kusikika, naweza kusema hapana au ndio. Hayo ni matokeo ya jinsi nilivyo ndani. Ndani yangu kuna mdomo unaozungumza. Sema, ndani yangu nina mdomo unaozungumza na kujadili mambo au na kuyachakata mambo. Baadaye maamuzi yanatokea, na yale maamuzi yanapotokea ndiyo yanafunua yule mtu wa ndani jinsi nilivyo. Sema amina kubwa sana. Hili ni somo limeubariki sana moyo wangu na natamani na wewe ubarikiwe. Sema amina. Katika ile Mithali sura ya 23, Mithali ile sura ya 23 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, maana aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Na nisome na Wakorintho wa pili ile sura ya 10 na ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Korintho wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Soma nyuma yangu. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo, ipate kumtii Kristo. Tuongeze tena, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mwandishi yeye anajaribu kuleta fafanuzi Kwamba ingawa tunaenenda katika mwili, tunatembea kwa viungo hivi kwenye mwili, vita vyetu hatuvifanyi katika mwili huu. Unaona sasa? Sema amina kubwa sana. Na chini pale anafafanua vita vinafanyika katika mawazo. Vita vinafanyika katika mawazo. Na nimekufafanulia neno mawazo. Natamani niende pole pole ili nisikuache. Labda nikupe mfano huu. Mwaka 84, 1984, nikiwa mchungaji kule Manyoni Singida, jirani yangu alikuwa amefuga kanga wengi. Wangapi wanafahamu kanga? Kwa hiyo alikuwa amefuga kanga wengi, na hata kuna wakati alikuwa anatuuzia kanga wengi, kanga wengi. Na alikaa na wale kanga si wiki mbili wala miezi mitatu, karibu miaka miwili mpaka mitatu hiyo, wakazaana. Unaona, kanga. Sasa kilichomshangaza, siku moja walikuja kanga kutoka porini, walikuwa wanarukaruka, wakaona kanga wenzao pale wamejaa. Wale kanga kutoka porini wakatua pale. Alifurahi sana, akawatupia na chakula, wakala, wakachanganyana, wakachanganyikana na wale kanga zake. Yule jirani yangu alifurahi sana kupokea kanga kama saba kwa mpigo ambao wamejileta wenyewe, wakachangamana na wale kanga wake, kanga wanene, akafurahi. Kwa akawapa chakula, wakawa wanakula, wanakula, wanakula. Baadaye sijui kilitokea nini, si wale kanga wakaruka. Waliporuka, mshangao ukamshika hata wale kanga wake ambao wamezoea pale nyumbani, nao wakafanya nini? Wakaruka. Anashangaa, nadhani labda wanaruka, watazunguka, watarudi. Ndio moja kwa moja, hakubaki na kanga kabisa, wakaenda wote. Baadaye alianza kuwa anatusimulia, leo kumetokea kitu cha ajabu, kanga zangu wamekuja kanga wengine wakatua hapa, nikawapa na mahindi. Wale kanga waliporuka na wale kanga zangu na wenyewe wakafanya nini? Ni kweli alikuwa anafuga wale kanga kama anavyofuga kuku, lakini wale kanga asili yao ilikuwa haijabadilika. Wanakaa pale nyumbani, anawalisha, wanataga, lakini asili ya ukanga, kwamba kanga anakaa porini, ilikuwa haijafanya nini? Mungesema amina, ningeanza kufurahi zaidi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo alivyo mtu kwa nje leo, unaona, hata kama ameokoka, ni matokeo ya alivyo moyoni mwake. Nimesema mawazo ambayo Mtume Paulo anayaita ngome. Mawazo anayaita ngome.
Tafsiri ya Biblia kwenye kitabu cha King James Version, neno hilo mawazo linatafsiriwa kama argument. Yaani huwa kuna mjadala wa mtu binafsi, hata hivi akiwa kanisani, anaposikia neno la Mungu likamgusa, huwa kuna mjadala kwanza kule ndani ya moyo au ndani ya nafsi yake. Unaona, kunakuwa na mazungumzo au kunakuwa na mabishano yatakayokuwa yanaendelea ndani ya moyo wa mtu mchana na usiku. Sasa huwa kunatokea mshindi. Utakuja mjadala utakaowekwa mbele yako. Vup. Naona nimewaacha wanafunzi wangu, ngoja niwape kwenye maandiko. Katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Na kufundisha jambo kubwa sana leo. Na usipokaa kwa utulivu ukatuliza mawazo yako, yani ninachozungumza ni hiki. Tunajua unaweza kuwa kwenye ibada hapa, halafu akili au mawazo yakawa nyumbani kwako, ukaona umeacha nini jikoni. Kwa hiyo tukakuona sura ya nje kama uko hapa, lakini kwa kweli hauko hapa. Ndio hicho kitu nataka kuzungumza. Ndio huyo mtu wa ndani nayetaka kuzungumza naye leo. Sema amina. Yaani kama ambavyo uko hapa, sura hii inaonekana hapa, lakini yule mtu wa ndani anaweza kuingia chumbani kwako, ukaona umetandikaje kitanda chako, ukaona mambo yakoje. Ni wewe huyo huyo, lakini mwili uko hapa. Yule mtu wa ndani, haleluya, anaweza kusafiri. Sasa unaposikia mawazo yanatafsiriwa kama argument, mjadala, mazungumzo au mabishano ndani ya moyo wa mtu. Leo nataka nizungumze na moyo wako na moyo wangu. Kile kinachoamuliwa ndani, ninapozungumza moyo namaanisha ile nafsi ambayo inabeba akili yote, inabeba utashi au eneo lote la kufanya maamuzi yote, na inabeba hisia, eneo lote la kuhisi, sipendwi, napendwa, nimetukanwa, nimedharauliwa, naumwa. Vyote vile viko kwenye nini? Kwenye nafsi. Ndiyo nayotaka kuzungumza nayo mchana wa leo. Sema amen. Sema amen. Sasa shetani anapokuja hazungumzi na mwili wa mtu. Hebu hapo unanielewa? Mshike mwenzako mkono mwambie shetani anapokuja hazungumzi na mwili wako. Na Mungu anapokuja hazungumzi na mwili wako. Ukichangamka nitaanza kufurahi.
Bwana alipokuwa anasema na mimi somo hili ni wapi watoto wake, nilifurahia sana. Kukawa na ubishi ndani yangu sana, lifundishe Jumapili. Mimi mwenyewe nilianza kushindana. Bwana ameniambia, lakini anasema mbona hili neno limekuwa tamu sana, nilipeleke Jumapili. Unaona eh? Mashindano yakaanza ndani yangu. Lakini nikasema Bwana amenionyesha nifundishe Jumatano. Kwa hiyo nitafundisha Jumatano, limekusudiwa Jumatano, sio Jumapili. Kwa hiyo ile ya Jumatano ikashinda, ndio sababu nalifundisha somo hili leo Jumatano, maana mazungumzo kule ndani aliyeshinda ni Jumaa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza. Nitaenda taratibu leo, kama kuna siku utaelewa ni leo. Sema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Soma kwa sauti na kurahisishia ili usihangaike kufungua Biblia. Sema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Nyoka akamwambia mwanamke, hati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustanini. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Sasa ule mstari unaofuata wa 4 ndo wa muhimu. Sema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Amemaliza. Akaacha mjadala. Sasa akamwambia Mungu amewadanganya, maana anajua ya kwamba siku mkila yale matunda tu mtafumbuliwa macho, halafu mtakuwa kama. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kilichoendelea, nyoka hazungumzi tena, ameanzisha mjadala. Mjadala sio mjadala wa mwili huku ndani. Biblia inasema mjadala uliendelea. Hawa akasema, lakini kweli inawezekana Mungu ametuficha. Tukila tutafumbuliwa macho, tutakuwa kama Mungu. Sasa mjadala ni hapo. Kwa nini ametuficha? Kwa nini hataki tuwe kama yeye? Mjadala ukaendelea, mazungumzo ya mtu binafsi. Yaani hata mtu anapohubiriwa Injili huwa anajadiliana, nenda kaokoka, usiende. Nenda leo, asema ngoja kwanza. Sasa ile itakayoshinda, ukiona anatokeza, kilichoshinda ni nenda. Ukiona anajua hajaokoka, ni mlevi, ni mnywa pombe, lakini hatokezi, mjadala kule ndani ulimwambia usiende. Wangapi wanaanza kunielewa ninachozungumza? Kwa hiyo nyoka anapokuja anakuja kuanzisha mjadala ndani ya mtu. Ndio sababu katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 unaona anasema mpingeni Ibilisi naye atafanya nini?
Na kitabu cha Waefeso ile sura na yenyewe ya 4 mstari wa 27 kinasema wala msimpe Ibilisi. Naona kama sijazungumza kitu mkanielewa hapo. Adui shetani akipata nafasi ya kuanza mjadala, umeshashindwa, kwa sababu yeye ana akili kuliko wanyama. Yeye alikuweko juu kwa Mungu, kwa anakuja la kwanza, yeye akushiki mkono hivi wa mwili kwamba nenda kafanye jambo 1 2 3 4. Anachofanya analeta mjadala, unaanza mchakato wewe mwenyewe kule ndani. Na ule mjadala, hebu tusome ule mstari, soma mstari wa 6. Sema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, akatwaa katika matunda yake akala. Nilikuwa nasoma ile kitabu limoja linanifurahisha, mjadala na Ibilisi na yule mwanamke. Sio kwamba baada ya mazungumzo yale mwanamke aliinuka tu pale akaenda akachukua. Matthew anasema ilimchukua masaa 5 kufanya maamuzi. Masaa mangapi? 5. Niende nikale, nisiende. Niende nikale, nisiende. Macho haya ya nje anaona, kila anapoona lile kitabu linasema sasa Ibilisi akatoka kwa mwanamke akaenda kukaa kwenye lile tunda. Likawa tunda tofauti na anavyolionaga siku zote. Sijui kama mnanielewa jamaa. Akipiga jicho hivi tunda linameremeta, linajigeuza. Unaona? Anazidi kukazia, kila akikazia macho hivi linazidi kung'aa, linajigeuza. Unaposikia mwanamke alipoangalia kwamba ule mti wafaa, wapendeza kwa macho, manake alichukua muda sana kukodolea lile tunda. Hivi nimekaa hapa miaka yote hii, Mungu amenizuia, nikila tunda hili nitafanana na yeye, nitafumbuliwa macho. Alafu Mungu akanizuia. Mjadala uliendelea. Nimekwambia mawazo ni zile arguments, yale mjadala, yale mazungumzo, ubishano. Wakati analiangalia kule ndani, sauti ya Mungu inamwambia, sikiliza, Mungu alikuzuia usile. Sikiliza. Sauti ya Ibilisi inasema kula utafanana na nani? Hatimaye mwanamke mwenyewe akainuka mwenyewe. Sasa mwili unainuka sasa. Tunapoona anainuka anakwenda kufanya lile ambalo Mungu amemzuia. Sasa ule mjadala ndani ya moyo wake ulioshinda ni ule wa kumkaidi Mungu na kumtii nani? Unajua, unaposikia moyo au nafsi, Biblia ya Kiingereza unaona inaita tu a living being or a living creature. Ni eneo la vita, ni eneo la mapambano, na ni eneo ambalo linabeba utashi wa mtu, ni eneo ambalo linabeba akili za mtu, na ni eneo ambalo linabeba hisia za mtu. Na hapo ndipo vita vinapopiganwa. Sema amina. Ndo hapo Paulo anasema ingawa tunaenenda katika mwili huu hatufanyi vita kwa jinsi ya nini?
Vita vinapiganwa kwenye nafsi ya mtu. Hapo ndipo palipo na mashindano. Hapo ndipo ulipo ushindi wa mtu au kushindwa kwa mtu. Mshike mwenzako mkono, mwambie ushindi wako hauko katika mwili. Ushindi wako uko katika nafsi yako. Ukishinda katika nafsi yako, mwili unashinda. Sema amina kubwa sana. Sema tena amina kubwa sana. Ukiogopa katika nafsi yako na mwili ni unaogopa. Yaani hakuna mtu anaweza kuwa jasiri kama moyoni ni mwoga. Sijui kama nimesema kitu mmenielewa hapo. Uoga unaanzia wapi? Mama zangu, roho ya uoga, ukikuta mwanamke ni mwoga, ule uoga umeanzia ndani ya nini? Tutaangalia maandiko huko mbele. Ukikuta mwanamke au mwanaume ni mwongo, uongo umeanzia wapi? Moyoni. Mshike mwenzako mkono, mwambie shetani anapokuja, yeye anakuja kwenye nafsi ya mtu na anapambana na mtu, sema kwenye nafsi yake, na anapoweza kumshinda kwenye nafsi yake, akaanzisha mjadala, shetani huwa anaondoka, anaenda zake. Anajua fika ya kwamba matokeo ya kushindwa ndani ya huyo mtu ni makubwa na yataonekana baadaye katika mwili wake wa nyama. Sema amina kubwa sana. Sema kazi yake ni kuanzisha mjadala. Kazi yake ni kuanzisha vita ndani ya nafsi yako. Na akishafanikiwa mjadala wake kwenye nafsi yangu, yeye anaondoka. Alipoanzisha vita, mjadala kwenye nafsi ya Hawa, na Hawa akaanza kukodolea lile tunda vizuri, shetani aliondoka. Hebu mshangilie Bwana Yesu sana. Mchana wa leo utanielewa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio sababu tunapookoka, maana ya kuokoka, mwambie mwenzako maana ya kuokoka, Mungu anashughulika na nafsi ya mtu. Sema maana ya kuokoka ni Mungu anashughulika na nafsi ya mtu. Biblia inasema, sema Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 16 na 17 inasema, hata imekuwa sisi sasa hatumjui Kristo Yesu kwa jinsi ya mwili. Kwa nini wanaume hamtoi sauti? Sema mwandishi anasema alikuwa hamjui Kristo Yesu kwa jinsi ya mwili. Anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sema amen. Yaani alichofanya Yesu, nataka tu alichofanya Yesu, hebu njoo hapa. Huyu tumuite ndiye Sauli aliyekuwa anatesa watu, anafunga watu. Hata mtumishi wa Mungu Stefano wakati anakufa, yeye ndiye aliyekuwa ametoa idhini Stefano apigwe kwa mawe mpaka afanye nini? Sasa alipokutana na Yesu, kitu alichofanya Yesu, alibadilisha, alishughulika na Nafsi yake akaigeuza, akang'oa roho ya kuua, akang'oa roho ya dini, akang'oa mila, akang'oa roho ya hasira, akapanda roho ya Mungu ndani. Huyu mtu akageuzwa. Ndio sababu hata anapokuja kupigwa yeye halipi, arudishi kisasi. Anapotukanwa kama Yesu alipokuwa anatukanwa yuko kimya, huyu naye amebadilishwa nafsi yake. Sasa si roho ya kutukana ndani yake imeng'olewa kwenye nafsi yake. Sasa hata ungetukana yeye hajibu. Nenda kaka. Nafundisha somo gumu kidogo, lakini nataka niende nalo taratibu ulielewe. Huyu mama anapookolewa, huyu sawa, alikuwa na mila yake, sawa. Anapookoka kabisa kabisa, kwenye nafsi yake roho ya mila inafanya nini? Inaondoka. Roho ya uchungu na kulipa kisasi inafanya nini? Mnanielewa? Hata utukane, hata ufanye nini, ukikuta leo unatukanwa halafu unaanza kufokea huyu anayekutukana, elewa ile nafsi yako ya zamani inataka kurudi tena. Muda ukitokea ungepata nafasi unaweza ukazitwanga. Hapo sijasema hapo. Yaani nataka uwe makini. Shetani atashughulika na nafsi yako. Mtu anaweza kutukana makusudi mazima, akakwambia jambo gumu sana. Ukimwangalia kwa jinsi ya mwili utapiga ngumi, ukiwa rohoni utacheka. Mama Simon unanielewa? Lakini Biblia inasema Yesu alipotukanwa hakurudisha, hakujibu, kwa sababu ndani amebadilishwa, anajua hivi ni vita vinavyopiganwa kwenye nafsi yangu. Ngoja tuendelee, tutaelewana huko mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaishi katika mazingira haya haya. Mwambie mwenzako tunaishi katika mazingira haya haya yenye hatari zile zile. Tunapookoka tunaachwa katika mazingira haya haya. Sema kwa sauti, ninapookoka naachwa katika mazingira haya haya yenye hatari zile zile, yenye ubaya ule ule. Unajua kipimo kwamba umeokoka si kuimba pambio, sio kunena kwa lugha, hata siku moja, hata siku moja. Ngoja nikupe mtihani mmoja. Samueli wa pili sura ya 11. Samueli wa pili sura ya 11. Soma nyuma yangu mstari wa pili. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme.
Na alipokuwa juu ya dari aliona mwanamke anaoga. Mbona msemi aliona mwanamke anaoga? Na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka, akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkeo Uria Muhiti? Sema basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Mtihani hapo ni nini? Daudi si mtu wa kiroho tena ambaye ameshamshinda na Goliati. Hapa tunapozungumza hapo, alishamshinda Goliati, watu wameimba, wamesifu. Sema amina. Ametoa sadaka ambazo mpaka mbingu zilitetemeka, sura ya 7. Ameshinda majeshi. Shetani sio kwamba amemwacha, akaenda akakaa kwenye kifua cha mama. Kamama kanaoga akana habari, lakini ibilisi yupo. Unajua ibilisi anaweza kutumia sindano. Unaenda hospitali, ibilisi ameshafika. Anaweza kutumia kidonge. Unakunywa kidonge, ibilisi ameshafika. Anaweza kukaa kwenye chakula. Yaani yeye ili mradi tu akupate. Ndio sababu ujumbe wangu wa mchana wa leo ni wa watu waliookoka, ili ufunguliwe macho ujue ya kwamba unapigana vita katika ulimwengu wa roho, sio vita ya ngumi, sio vita ya maneno, ni vita katika nafsi yako. Sema amen. Ukisikia habari hiyo niliyosoma, Daudi alipoulizia watu walimwambia huyo ni Bathsheba, ni mke wa mmoja wa makamanda wako, ni mke wa Uria. Huku ndani vita vinaendelea, yule hafai kuwa mke wa Uria, yule anafaa kuwa mke wako. Ukioa yule, utatawala vizuri sana. Na kale ka mama, unanielewa, bila kuelewa ya kwamba kanatumiwa na ibilisi, kanaoga, kana labda unajua yeye yuko juu ya dari, na alafu labda unaangalia kule chini mtu yuko kwenye, hata kule hawaogeage kwenye nyumba wamejifungia, si ndio? Kuna kuwa umejizungusha hivi. Au kule kwetu mama anajua wanawake walikuwa wakienda kwenye mto, furaha yao ni kuvua nguo, wanaoga uchi wote, wanaangaliana, alafu wanaanza kusimuliana. Mama alionaga hivyo akacheka, kamwambia nenda kaoge na wenzako huko. Asema why? Hata ukienda Ziwa Victoria kuna sehemu ya kuoga wanaume na sehemu ya kuoga kule ndo tulikuwa tukienda, mkienda kuoga basi ndo mnaangalia nani hajaenda tohara, mnamzomea ziwani. Sasa sijui ni mazingira yapi ya huyu mke wa Bathsheba. Inawezekana hawakuwa na wenyewe na nyumba ya kuoga kwa ndani kama mabafu yetu. Unatoka na maji nje, unaenda labda umeweka tu kachanja hivi kuzuia watu wasikuone kwa huku mbele, lakini mtu akiwa juu anakuona tu, kuona tu. Unaona vita iliyopiganwa pale. Daudi anaambiwa huyu anafaa awe mke wako, anafaa awe mke wako.
Kazi ambayo ilimchukua masaa masaa kumwangalia yule mama. Anaangalia yule mama naye akishika ziwa lake anasugua pole pole. Daudi anasema ya, sio kama la mke wangu nilie. Wakati huo Daudi ana wake wawili. Vita ikapiganwa, vita ikapiganwa. Baadaye ushindi ukatokea kwa nje, kwa nenda kamtwae. Katumia mamlaka kama mfalme, mwambie aje hapa. Yaliyomtokea Daudi mnayafahamu. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Kwa hiyo ndo sababu, yani hapa kwenye nafsi hapa, labda ngoja niwape story moja ili muelewe vizuri. Ninachotaka leo mkielewe. Sema amina. Sema amina. Ili nitakapofika kwenye eneo la kuomba tuombe kwa kumaanisha. Haleluya. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3. Mstari wa 7, soma nyuma yangu. Nitasoma maandiko mengi tu kidogo. Sema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Ongeza sauti, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahala pa Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, Musa, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Sema tena, Bwana akamwambia Musa, Musa akamwambia Mungu, samani. Sema Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Sema Musa anasema mimi ni nani? Nataka ushike sana hilo swali, alafu nikuambie kwa nini aliuliza lile swali. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 7, Matendo ya Mitume ile sura ya 7, ule mstari wa 22. Matendo ya Mitume ile sura ya 7 na ule mstari wa 22. Sikiliza maneno haya, mstari wa 22. Sema Musa akafundishwa hekima yote ya Misri. Hiyo sauti haijatosha. Musa akafundishwa hekima yote ya Misri, akawa hodari wa maneno na matendo. Akawa hodari wa maneno na matendo. Sehemu nyingine Biblia inasema alipokuwa na umri wa miaka 40 ndo aliamua kutoka. Sema amina kubwa. Kwa amekaa amekulia ndani ya nyumba ya Farao. Nataka nikupe ile picha. Kwa nini Musa anabishana na Mungu? Vitabu vingine vinaeleza kama Musa alikuwa mfano wa Yona. Yona na yeye alikataa kwenda Ninawi kwa sababu hizo hizo, kwamba ile barabara iliyokuwa inaingia ikulu ya Farao, pembeni huko leo mnaona kuna nguzo kule kulikuwa na nguzo ambazo zimesimikwa vichwa, mafuvu ya watu waliotaka kuleta chokochoko katika ufalme wa Farao. Anauawa, fuvu linakaushwa, linatundikwa na jina lake linawekwa. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kukuta mafuvu yanayoonyesha wote waliojaribu kuleta ukaidi kwenye ufalme wa Farao Yamepangwa labda hapa mpaka Friends Corner, ili watu wasome, asiwepo mtu wa kuthubutu kujaribu kunyoosha kidole wala kukohoa mbele ya Farao. Na Musa akakulia katika nyumba ile akiona hayo. Na Musa alijua moyo wa Farao na ukatili wake, lakini alijua na nguvu za jeshi la Farao, na kuna vielelezo vya watu waliothubutu wametundikwa. Sasa eti Mungu anamwambia sasa nakutuma, nenda kamwambie Farao awatoe ndugu zako wana wa Israeli. Huku ndani vita inaanza kwamba unakwenda kufanywa kama moja ya mafuvu. Sijui mnanielewa? Unajua ni vizuri nikifundisha uruhusu moyo wako upate uelewa huu. Ninaposema vita vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, katika nafsi ya mtu, nazungumza kitu kikubwa na cha muhimu sana sana. Na nazungumza na mtu aliyeokoka, sizungumzi na mpagani hapa leo. Nazungumza na nyinyi mliojazwa Roho Mtakatifu. Sema amina. Na waeleza vita ya kiroho inapiganiwa wapi. Na bila kuelewa unaweza kujikuta, yani baada ya somo hili unaweza kujikuta adui alipokuja umekuwa moja ya tabia za kipagani ulizokuwa nazo zamani. Anajua hali ya Farao, halafu eti Mungu anamwambia nenda. Unaweza ukamlaumu Musa, ukawa na hoja nyingi sana juu ya Musa, lakini jiweke wewe hapo. Jiweke wewe hapo, ambaye unaujua ukatili wa mume wako, kwenda tu kumwambia kwamba mume wangu nimeokoka, si unatetemeka? Unajua kabisa bosi wako ni mlevi mnywaji, kwenda kumwambia bosi wangu mpe Yesu maisha yako uokoke, acha hizi pombe. Kuna maswali mengi, sijui nitafukuzwa kazi. Kunakuwa na mjadala. Kunakuwa na mjadala. Ndio sababu nikakwambia ujumbe wangu nilio nao leo ni unasema alivyo mtu wa nje leo unavyomuona ni matokeo ya ndani ya moyo wake jinsi ulivyo. Kuna vita imepiganwa akawa kama alivyo leo. Na nikakwambia shetani anapokuja kwenye vita yetu hii, vita vyetu sio vya mwili, aje kupigana na yeye hana ngumi. Umewahi kuona ngumi ya Ibilisi? Umewahi kuona bunduki ya Ibilisi? Yeye haji kwa haya yanayoonekana kwa macho haya. Anakuja na mshale, anatupa mshale kwenye nafsi yako, kama alivyotupa mshale kwenye nafsi ya Hawa. Unajua ukisoma sura hii unashangaa ugumu wote huu wa Musa ulitoka wapi? Hebu tusome tena tuendelee. Mstari wa 12 sema, Bwana akasema, bila shaka, sema kwa sauti, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, Na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa watu wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nani nini? Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko. Sawa eh? Anasema ndivyo utakavyowaambia watu wa Misri, mimi niko amenituma kwenu. Sikiliza tu huo mjadala, wewe soma unifuate mimi. 15. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja, ukawaambie, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni, tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri, nami nimesema niwapandishe kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Muhiti na Mwamori na Mperizi na Muhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Nao watakusikia sauti yako, nao utakwenda wewe na wazee wa Israeli kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi. Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Mungu akamwambia kabisa mstari unaofuata, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu, lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Mungu anajieleza sana. Sura ya 4. Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawataisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo uliyo nayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Bwana akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nini? Nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kamshike mkia. Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa na nini? Na ukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi unaona, Bwana anamwambia itakuwa wasipokusadiki wala kuisikiliza sauti ya ishara ya kwanza, wataisikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini, unaona, hata ishara hizo mbili wala kuisikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mtoni uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji Uyatwaayo mtoni yatakuwa damu juu ya nini? Ya nchi kavu. Mstari wa 10, soma nyuma yangu. Musa akamwambia Bwana, Ee Bwana, mimi si msemaji tokea zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, maana mimi si mwepesi wa kusema, na ulimi wangu ni nini? Ubishi wote huo unatoka wapi? Msaidie huyo anayelala huyo. Yaani ukisoma Musa ana picha kubwa ya Farao jinsi alivyo kuliko maelezo ambayo Mungu anampa. Bado hajabadilishwa ndani. Haleluya. Haleluya. Tunajua nahubiri hapa kila siku kwa mwaka nahubiri sijui mara ngapi. Na tutaendelea kuwa wanafunzi wa Bwana Yesu mpaka atakaporudi. Kwa nini? Ile vita ya kwenye nafsi sio ya mchezo. Sio ya mchezo. Hata napohubiri somo la umaskini, vita inaanza hapo. Huyu anasema tu, hajui yeye. Hajui. Mungu aliendelea kumfundisha Musa mpaka Musa akafika mahala akaelewa. Sema Musa alifika mahala akaelewa. Sijasikia kwa wanaume. Sema Musa alipofika mahala akaelewa, akaamua kwenda, akamuona Farao kama mdudu mdogo, na akamuona Mungu ni mkuu sana. Kwa hiyo akawa tayari kumkabili. Tena Biblia inasema kama Mungu anavyokabili binadamu, Musa akawa mbele ya Farao kama Mungu anazungumza na kitu alichokiumba. Unanielewa? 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 Hapo ndipo Roho Mtakatifu anataka tufike. Huko ndani kule, sema huko ndani yangu nifike mahala pa kuona tatizo kama chakula. Nifike mahala pa kuona jaribu si lolote si chochote, halinibabaishi. Sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Hebu nisomee ile sura ya 14 baada ya Musa kuelewa. Soma hapo hapo sura ya 14, tusome nyuma yako. Mstari wa 10 mpaka wa 14. Usome kwa sauti ya kusikika taratibu.
14 kitabu cha Kutoka mstari ule wa 10. Hata Farao alipokaribia,
Hata Farao naomba wote tusome nyuma yake. Hata Farao alipokaribia,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
wana wa Israeli wakainua macho yao,
na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao,
na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao,
wakaogopa sana.
wakaogopa sana.
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana,
Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je,
wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri
kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri,
umetutoa huko ili tufe jangwani?
umetutoa huko ili tufe jangwani?
Mbona umetutendea haya
Mbona umetutendea haya
kututoa katika nchi ya Misri?
kututoa katika nchi ya Misri?
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri,
Neno hili silo tulilokuambia huko Misri,
tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
tukisema tuache tuwatumikie wa Misri?
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri
Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani.
kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu,
Sema sasa, Musa akawaambia watu,
Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana
Msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri
Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo
mliowaona leo hamtawaona tena milele.
hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza.
nanyi mtanyamaza kimya.
Vita wanayopigana ndugu zake wa Misri ndani ya nafsi zao, na vilio na yowe, na kuona afadhali wangebakia kule wawe watumwa. Vita hiyo mtumishi wa Mungu Musa alishaishinda kwenye nafsi yake. Yeye anawaambia mambo ya ajabu sana, anasema msiogope, hao wa Misri mnaowaona leo, hao hamtawaona tena. Bwana atapigana, atawapigania, wala hamna haja nyinyi kwenda kupigana na ngumi na mashoka. Yuko Mungu ambaye ninaye hapa, atapigana vita hii na kuimaliza. Hamtamuona Misri wala Farao wala ndugu yake na Farao wala magari yake, wala yeye atamaliza hii vita yote. Kufika hapo, uelewa huu, usidhani ni rahisi kusoma, ni rahisi kufanya nini? Unasikia katibu wangu, ni rahisi kusoma, lakini kufika kwenye level hiyo ya uelewa wa namna hiyo ya kushinda vita katika ulimwengu wa roho katika awamu hiyo, adui alijitokeza kwenye macho, shetani akapitia kwenye ona, analeta jaribu kubwa kwako. Ukija kwa mchungaji, mchungaji anakuambia hamna kitu hapa, Tena anaomba sala fupi, nenda, wala halipo tena. Unatoka mchungaji, unanielewa? Unatoka umekwazika. Mtoko mfanya nini? Umekwazika. Unakuwa kama jemedari na ama mtaka ukifika kwa mchungaji ali kwa jina la Yesu aweke mikono mpaka akutikise. Akikwambia tu hamna kitu hapa, na amani yako inaporomoka. Inaporomoka kabisa. Unataka mchungaji aone kama unavyoona wewe vitu ulionayo huko ndani, uihamishie na kwa mchungaji, na yeye aanze kupigana. Yeye anashinda hiyo vita katika ulimwengu wa roho mapema. Anapokuja kwenye ibada alishashinda. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Anajibu majibu rahisi tu kama Musa alivyowajibu wale hao wa Misri mnaowaona hao, hamtawaona tena. Bwana atawapigania nyinyi, nyamazeni. Amemaliza Musa. Amemaliza nani? Kwa sababu Mungu ameshakuwa mkubwa sana ndani ya moyo wake kiasi kwamba Musa hababaishwi tena, hatishwi tena. Haleluya. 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 Kama tunakwenda pamoja jioni ya leo, kuna vita kubwa sana ambayo itakuwa imepigwa tayari. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie mwenzako tena, Musa alishinda vita.
Na alipokwisha kushinda vita, alipomwelewa Mungu na ukuu wake, Musa hakubabaishwa tena. Ni kama Joshua, wakati wengine wanalia, wanaona majitu, au Kalebu wanajiona wao kama vipanzi. Joshua na Kalebu wanasema wale ni chakula kwetu. Huyo ni mtu ambaye ameshashinda vita katika nafsi yake. Mnanielewa? Lakini huwezi kusema haya majaribu ni chakula kwetu kama hujashinda katika ulimwengu wa roho kwanza. Kama ule mjadala wa kuona lile jaribu ni kubwa hujaushinda. Nimekwambia mawazo, zile arguments, yale mazungumzo ya kwako binafsi, kama mazungumzo aliyoyafanya Hawa binafsi, nile nisile. Kama mazungumzo aliyoyafanya Daudi binafsi, nitwae yule mwanamke nisitwae. Mnanielewa? Vita ni ya kwako. Shetani anakujia kibinafsi kabisa. Nilifurahi sana Jumatano iliyopita, mwanangu mmoja alikuwa anafundisha hapa. Baadaye nikashangaa, nilikuwa nimekaa pale kama mliniangalia, nikainamisha kichwa nikawa nacheka. Anafoka. Mnaniita mchawi. Akafoka, ametuna. Mimi pale yani nacheka. Hey, mkome. Hey, hapa sing'oki. Yaani mimi kama kuna siku nilicheka ibada ya Jumatano juzi nilicheka. Nilikainama, nikacheka. Nikasema apate na mwingine jamani, atakayemwambia wewe ni muuaji. Kupima. Yaani hapo apate na mwingine. Kuna mwalimu mmoja hapa hapa Uhuru Sekondari, wakati mtoto wangu alipovunjwa mkono Moses, wakanipigia simu hapa, nimeenda, wakatuita kikao na yule mzazi wa yule mtoto akaitwa. Tumekaa kwenye kikao pale. Yule mzazi wa yule mtoto akasema na bado lazima avunjwe na mikono yote miwili. Niliona yule mwalimu anainuka, unasemaje? Sema bado nimemwambia avunje mikono yote miwili. Yule mwalimu aliinuka juu, huyu lazima apelekwe polisi. Kumbe ndo amemwagiza mtoto wake. Akaumuka, akaumuka. Nikamwambia polisi hatwendi, nimeshaelewa vita ni nini, nimemsamehe. Yule mwalimu hakunielewa. Nilichofanya ni kumhamisha mtoto, nikaacha ugomvi na yule mtu kabisa. Wewe unaweza ukaliona kama jambo dogo. Mtoto wako akivunjwa mkono na jirani yako, nisikilizie kisanga, hujui nilivyoteseka na uchungu, nikamzaa kwa tabu. Polisi ni shetani itacheka. Vita yetu sio ya mwili. Kusema haya sio na encourage ujinga, uwe mjinga, lakini nakwambia lazima utambue napigana vita gani sasa hivi. Vinginevyo utarudi mwilini, na shetani anapenda urudi mwilini. Huyu mama yangu siku moja wako kwenye chama hapa, nadhani mwaka 93 au 92, kainuka mwanamke mmoja akaambia, wewe ni mama mchungaji wewe. Alitukanwa, kachambuliwa tangia hapa mpaka huko chini. Chambua, chambua. Akawa anacheka tu. Akatukana we. Chama kilipoisha mama akarudi nyumbani. Akanieleza, nikamwambia umefanyaje? Sasa mimi nimenyamaza tu, mbia umeshinda.
Tena mpende, mtembelee, mpe na zawadi. Najua nazungumza mambo ambayo ni kinyume na moyo wako, lakini nazungumza Ukristo unavyotakiwa. Vinginevyo ukiwa Mkristo wa mwilini, kupigana vita kimwili, tutakuwa tunakusikia tu. Tunakusikia. Wachache mliokuwepo hapa mwaka 93 alikuja ndugu mmoja amekasirika. Nilipigwa rungu, nilivimba hivi pale. Kina mlai wale wakanyanyuka na majirani, huwezi kumuonea mchungaji wetu, kamata wapeleke, mbia acheni, mwacheni. Wakamwacha, akasema leo nimekuacha, lakini nakupa wiki mbili, lazima urudi huko ulikotoka, hupajui hapa. Kafoka. Mimi nikacheka. Usidhani ni jambo jepesi. Nilivimba hivi hapo, nikakanda, nikakanda, nikaweka na mabarafu, uso ukarudi. Mungu alivyopigana vita vyangu utaogopa. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Wakati nataka kumuoa huyu mke mzuri huyu, tupo tumefukuzwa na baba mkwe nyumbani, tumefika stendi katikati Moshi mjini, na mimi ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza. Anakuja shemeji yangu mdogo wake, anakuja, nimesimama, sema kwanza akanitukana mbele ya watu, alafu yale makozi akanitemea usoni tu, chasaka wewe. Nakwambia hata huo uchumba unakufa. Kwani we ni mwanamke peke yako mpaka nipate tabu namna hii na kuacha? Lakini ndo nikamwambia sasa, yani wewe ndo mke wangu hasa. Sema amina jamani. Hebu punga namna hii kama tunakwenda pamoja. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Najua muda wangu haunitoshi. Haleluya. Lakini nimesema mawazo ya mtu baada ya adui kumwijia nayo yawaza wakati wote. Mawazo yale ndiyo yanazalisha kitu kinaitwa fikra. Na vitu hivyo viwili vikitawala ndani ya moyo wa mtu, ndivyo vilivyo na nguvu sana vya kufanya maisha ya mtu ya nje yawe kama alivyo ndani. Hawezi mtu kuwa jasiri kwa nje kama ndani amejaa woga, wala hawezi mtu kwa nje kutenda haki kama ndani yake ni mkatili. Ni mfano wa mtu aliye na ugonjwa wa kifafa. Hata kama amefunga tai vizuri, huyo mtu anaweza akaanguka popote pale, tena mbele ya watu, mpaka watu wakabakia kumshangaa. Kitu chochote kinachofanywa leo na mtu wa nje, kiwe chema ama kibaya, kiwe kimetoka kwa Mungu au kwa shetani, lazima kimechakatwa. Mchakato wake umekuwa mkubwa katika eneo la nafsi yake kwanza, kimejadiliwa we, baadaye yatatokea matokeo chanya au hasi katika maisha ya yule mtu kwa nje, na watu wataanza kuona, na wanapomuona mtu ni maamuzi yake ambayo yamechakatwa ndani ya moyo wake yakafikia uamuzi huo sasa tunaouona nje. Sema amina. Nataka iwepo tahadhari kubwa sana. Kuna mwanangu mmoja alinibariki sana. Jirani yake alikuwa anaamka asubuhi anakwenda kujisaidia kwenye nyumba yake.
Tuko hapo. Akisikia tu haja kubwa anaenda anajisaidia. Niambie wewe mama, mtu aje ajisaidie kwenye nyumba yako. Huo unasema kweli, tuseme kweli, kila mtu aseme kweli na ndugu yake. Nini kitatokea? Nani anasema mimi nitafurahia tu nitazoa? Nani? Nyosha mkono. Yule mama akaja akaniambia, mama unamkumbuka, sitaji jina lake. Akaniambia, yani kuna jirani yangu kila siku anakuja anajisaidia. Ehe, kwa hiyo sijui nimfanyeje. Nikamwambia wewe unazoa, unaona, unapeleka chooni, alafu nyamaza. Huyu atakuwa Mkristo kesho na kesho kutwa, huyo ni kipimo. Kwa hiyo wewe zoa tu. Akazoa anapeleka, akazoa anapeleka, akazoa anapeleka. Sasa zikapita siku tatu hajaja kujisaidia. Ilibidi aende amuulize jirani yangu, jirani yangu kuna tatizo gani? Mbona hujaja kujisaidia pale? Na nielewa. Kufanya historia kuwa fupi, yule mtu alikuja akaokoka na akaja kusimulia hapa kwamba kuna kuokoka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna mshirika wangu mmoja aliokokaga hapa, alikutana na Mungu kiajabu. Mke wake alikuwa hataki aokoke. Akitoka kanisani hapa akifika nyumbani, mama anamcharanga makofi. Alikuwa ni mshirika wa ajabu sana. Halafu ndio mshirika pekee ambaye akaamua kusafisha vyoo. Aliposafisha vyoo siku moja hiyo wanazibua zibua hilo shimo hilo, akaokota milioni 1 imefungwa, ilitumbukizwa kwenye shimo la choo. Imekaa ile milioni 1 ndani ya choo haijaoza. Ni makaratasi lakini haijafani. Akayatoa, akaanika, akaniita, akasema nimeokota chooni. Tukaziangalia, mbia anika tu, ni hela. Zikakauka. Hela hata kama imetoka chooni ikikauka, ukipeleka kwenye biashara. Bwana asifiweni sana. Bwana asifiwe sana. Aliporudi nyumbani siku ile alitandikwa na mke wake na kumwambia umekuwa lipumbavu. Pigwa! Hakurudisha mkono, akatoka kule akafunga safari tena akaja, nimepigwa na mke wangu, nimeumizwa hivi na hivi na hivi. Mbio umefanyaje? Ah, mimi siwezi kupiga tena, mikono ya kupiga sina. Mbio umeshinda. Acha tena udai akupige tena. Akaenda, alipigwa mara tatu mama au mara ngapi? Na zaidi eh? Kwa hiyo akafurahia kutandikwa na mke wake. Piga. Siku hiyo mimi nilishangaa, nimekaa hapa siku nasikilizaga watu, naona anakuja ameongozana na mke wake. Mke wake anafika tu anapiga magoti. Mme wangu nini kimemtokea siku hizi namtandika, hata nipigi kama zamani, na nataka hicho kilichotokea ndani yake na mimi nikipate. Tukamuongoza sala ya toba, akaokoka, akawa mama wa kupiga deki hapa kanisa. Unapiga vigelegele kwa sababu unanielewa vidogo, kwa sababu hujaelewa mchakato huo. Lakini wewe ukifinywa tu kidogo kidogo tu, naenda kwetu, naenda kwetu. Na ndoa nyingi sasa hivi zina matatizo mengi kwa sababu nafsi ziko hai, hazijafa, hazijafa, hazijashinda. Yaani muda wangu unaisha, lakini ninachotaka kukuambia, alivyo mtu, unavyomuona mtu nje leo ni matokeo ya alivyo ndani ndani. Kama leo huku nje uhambiliki, umejaa hasira, umejaa visasi, umejaa tamaa, umejaa uongo, ndivyo ulivyo ndani ndani ndani. Unaweza ukakaa kwenye wokovu, umetembea na Yesu. Unajua kwa nini Yesu alipofufuka alikaa na wanafunzi wake siku 40? Si wote walishamwacha? Ilibidi awaimarishe. Na Yesu kukaa kwake na wanafunzi siku 40, waligeuzwa kabisa mitazamo yao. Baada ya kugeuzwa, Yesu aliporidhika siku 40 akaondoka. Walipojazwa Roho Mtakatifu, piga, ua, garagaza, hutaona Petro amegombana na mtu, hutaona Yohana amegombana na mtu. Wanachana, wanachuna mpaka ngozi, chuna ngozi, lakini bado lile hali wabadilishi kupambana. Unanielewa? Wanawake wanachanwa matumbo yao, wanatolewa watoto ndani, bado hutaona mwanamke anayeikana imani au anayejitetea. Hao ndio wanaitwa mashahidi wa imani hii. Wanapigwa kwa mawe, wao wanasema Baba uwabariki. Kufika kwenye hatua hizo ni mchakato, ni mchakato. Nami nimeanza sasa, nadhani nitafuruliza Jumatano kadhaa nieleze na nielewa, bila kugeuka kwenye nafsi, bila kushinda kwenye nafsi yako. Utakuwa ni Mkristo wa jina, lakini ukiguswa hivi kinaumuka kilichokujaa ndani ya moyo wako, kinaumuka, kinaumuka. Mimi si niliwaambia, niwaambie mfano wa mwisho. Wakati namaliza diploma yangu ya health hygiene, nilifanikiwa kuongoza, sio Tanzania, tulikuwa nchi tatu, mimi nikatokea wa kwanza. Kwa hiyo nikapongezwa na waziri. Kwa hiyo nilienda kanisani nimejaa raha kutoa ushuhuda. Fika saa nikamwambia na neno la kushuhudia, kasimama nikashuhudia, namshukuru Mungu. Yaani amenifanikisha. Nimekuwa mchungaji amenisikiliza tu, amekaa pale. Watu wakapiga makofi we. Aliposimama kuhubiri akaanzia kwangu. Watu wengine sikusahau ile sentence, wanasimama kutueleza pumba hapa. Kadiploma ndo kakusema hapa, mbona kuna maprofesa lakini wanavuta sigara? Usilete pumba hapa tena kwenye madhabahu hii. Ni akanigonga, yaani niliinama, akanishindilia. Huku ndani vita ikaanza, utoke kwenye ibada hii bana. Mwingine anasema wewe kaa tu. Ile ya kukaa ikashinda, kwa hiyo nikakaa, lakini nimeinama. Mahubiri yake siku ile sikuandika. Naona hiyo vita sikuandika. Ibada nikaiona ndefu. Chungaji wengine hawana hata hekima, unaaibisha mtu mbele ya watu. Mazungumzo ya ndani hayo sasa. Mbona makanisa yako mengi bwana? Alafu mimi ni mzee wako wa kanisa. Ibada ilipoisha, kawaida wakati ule unatokea mlango mmoja, yeye anatangulia kutoka, lazima umpe mkono. Unaona? Nikafika wazee tunatangulia. Mbarikiwe sana. Anasema niangalie. Nilipomaliza tu sikungoja wengine waje wanipe mkono, nikaondoka huyo. Jumatatu, Jumanne, Jumatano sikuenda kanisani. Alhamisi nikamuona mchungaji Ho anakuja na mke wake. Alikuwa anavaaga laizoni ndefu na bugalu ndefu. Nakuja, nachungulia hivi naona mchungaji anakuja. Fika akagonga ngingi ngingi ngingi. Nikamfungulia nikasema leo nitampasha. Nitampasha leo. Akafika akanipa mkono. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kaambia mimi mtu wa Mungu, hukumbuki uliyoyafanya Jumapili mbele ya watu, ukaniaibisha hivyo. Akasema ndio sababu nimekuja, ulishinda kule kukaa mpaka ibada ikaisha na alafu kusema neno, umeshinda. Na sasa mimi naondoka Ijumaa, tunaenda Malawi na mama kwa mwezi mmoja na kuachia kanisa walisimamie mpaka nitakaporudi. Nikamwambia ukumbuke Jumapili ulisema nini? Sema basi nitangoja Jumapili nitawaambia. Jumapili nimeenda kanisani. Akasimama. Bwana asifiwe. Na safari ya Malawi mwezi mmoja, mzee atakaye, wakati ule kulikuwa na mzee kiongozi, mzee atakayeongoza kanisa mpaka nirudi ni mtumishi wa Mungu Leonard Majura Mwizarubi. Njoo hapa nikuombee. Nikanyanyuka, si alishaniambia kule nyumbani, akaenda akaniwekea mikono. Nikasema aha, aha, kumbe hatupati tuzo, hatupati baraka kutoka kwa Mungu wakati wa vita. Unaona, tunashindwa kwenye nafsi zetu. Nimepita shule nyingi za kushindana kwenye nafsi nyingi. Kwa hiyo nitafululiza Jumatano kadhaa nieleze somo hili. Sema amina. Maana vinginevyo utakuwa unageuka geuka ndani ya wokovu kama kinyonga kabisa. Mazingira fulani yakiwa magumu, unaona geuko na yafuata mazingira. Lazima unyooshe fimbo namna hii. Sema amina kubwa sana. Sema amina kubwa sana. Sema lazima nishinde vita katika ulimwengu wa roho. Mjadala unaoendelea ndani ya nafsi yangu lazima uwe positive, uwe upande wa Mungu aliye hai, sio upande wa Ibilisi. Hebu simama nikuombee saa 12 kamili. Haleluya, haleluya. Sijaleta habari za kina Gideoni, Mungu alipowatokea. Mjadala ulikuwa mkubwa. Mimi nimezaliwa familia maskini. Mungu alisema naye sana. Gideoni alipoelewa alishinda Wamidiani kama kuua kunguni. Natamani sana ndani ya nafsi yako kutokea ushindi. Ushindi wa moyoni, sio ushindi wa nje. Ushindi wa nje ni matokeo ya ushindi wa ndani. Nasema ushindi wa nje huu ni matokeo ya ushindi wako wa ndani. Sema nikishinda ndani, nje lazima matokeo yaonekane. Nikishindwa ndani, nje lazima matokeo yaonekane. Nataka kuwa mshindi. Sema kwa kelele, nataka kuwa mshindi. Piga kelele, nataka niwe mshindi ndani ya nafsi yangu ya kile ambacho adui anakitupa kwenye moyo wangu, lazima nikichakate, halafu nimwambie Bwana anasema hivi. Kwenye notisi zangu nimeandika hivi: chakula cha nafsi ya mtu anayeshinda ni Zaburi ya 27 mstari wa 4. Daudi alifika mahala akaelewa, aha, neno moja nimelitaka kwa Bwana, hata kama napita katikati ya majaribu na shida na dhiki, nalo ndilo nitakalolitafuta siku zote. Nataka nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nikiutazama uzuri wa Bwana, ukuu wa Bwana, uwezo wa Bwana, mamlaka ya Bwana, sifa ya Bwana. Hayo ndiyo nataka nilishe nafsi yangu. Sio niangalie matatizo, sio niangalie nimekutana na 1 2 3. Vikija nivipige panchi, viambie ninaye Bwana mzuri. Sema amina. Ukija ugonjwa ni uambie ninaye Bwana aponyaye. Sema amina. Likija lineno la umaskini, sema ninaye Bwana aliyefanyika kwa maskini ili mimi nitajirike. Sema, sema, sema amina kubwa. Sema amina kubwa sana. Mtu akinitukana mbaya, wewe sura nyeusi, nimwambie nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha sana, nina sura ya Mungu. Wangapi wamenielewa? Tutaendelea Jumatano ijayo vizuri. Tuchakate vita hii ya kwenye nafsi mpaka tunataka Sayuni tuishi maisha ya ushindi. Sema, sema amina. Macho haya yanaposema mvua haitanyesha sijui nini, sema Mungu ni Bwana wa mvua. Wala tuangalie wanadamu wanavyotabiri. Wamepewa eneo dogo sana, lakini iko mvua ambayo Mungu ameiweka akiba juu mbinguni. Na kuombea uwe mshindi kwenye nafsi yako. Weka mkono wako kwenye nafsi yako. Sema, ee Bwana Yesu, ninavyo vita kama neno lako linavyosema, lakini umeniambia wazi leo, sipigani vita na viungo vyangu vya mwili. Vita yangu ni katika ulimwengu wa roho. Shetani anakuja katika ulimwengu wa roho kushindana nami katika nafsi yangu. Kwa hiyo mchana wa leo nipe uwezo wa kuangusha kila mjadala usiofaa usiotoka kwako, kila mazungumzo yasiyofaa yasiyotoka kwako. Ongeza sauti. Nipe ndani ya moyo wangu mjadala wa kukuinua wewe na ukuu wako na uwezo wako na uumbaji wako na mamlaka yako. Nipe mjadala wa kuona uzuri wako ndani ya moyo wangu, na kuanzia leo wewe ni Mungu mzuri, ni muweza wa kila kitu, hakuna lolote la kukushinda. Wewe ni Mungu, umeniumba kwa mfano wako na kwa sura yako, na kwa sura yako umeniacha duniani. Mimi ni balozi na wakili wa siri zako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa mjadala na yote anayoleta Ibilisi, na mpinga shetani ndani ya nafsi yangu, na mnyima nafasi ndani ya nafsi yangu. Ushindwe shetani, ufe na kukanyaga chini, na kukanyaga chini, na kukanyaga chini. Unayeniambia mimi siwezi, mwongo mkubwa. Ninaweza, kwa sababu Yesu aliweza, aliweza, katika jina la Yesu. Hebu omba, omba.